Poa vipi?
Hongera kwa mchezo.
Asante, asante.
Hongera kwa kuibeba timu yako, hongera kwa kuiongoza kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Timu gani ambayo imekupa challenge hasa msimu huu?
Timu zote zilikuwa nzuri, ila sisi tujipanga vizuri la mechi basi tuweze kufanikiwa kupata ushindi.
Nadhani ni mchezaji gani hasa ambaye ulikuwa unamhofia msimu huu mpaka sasa hivi umemaliza unasema alhamdulillah?
Mimi wachezaji wote nawahofia, maana wote ni mastreka na mimi ni beki. Kazi yangu mimi ni kulinda, kazi yao ni kufunga. Wote mimi na wakija kwenye mechi mimi nawahofia.
Ulikuwa na changamoto ya kuwa sabu kwa msimu kwa michezo kadhaa, baadaye mwalimu akakurudisha tena kikosini. Ulikuwa katika wakati gani na baada ya kurudi ukapitia wakati gani?
Hamna, kila maisha kuna kupanda na kushuka. Kwa kipindi cha maisha yangu kwa nafanya vibaya nilishuka kidogo. Nikajifikiria wapi nimepoteza na mpaka sasa nimepanda, mpaka sasa unaona hivi nimecheza.
Bado mashabiki wa Young Africans wanawadai mchezo muhimu kweli kweli wa fainali dhidi ya Azam Federation. Mnakwenda kuambia kitu gani siku hii ya mchezo?
Sisi tunaomba kwamba waongeze nguvu. Sisi wenyewe mpaka sasa tunaipanga vizuri kuelekea Tanga na imani kwamba tunaweza kulitetea na kuweza kurudi tena Jangwani.
Bila shaka unakwenda kuanza msimu vizuri. Mnakwenda kuanzia wapi kama klabu, kama kapteni?
Ni kujipanga vizuri tu. Tuweze kufanya mazuri tufanya mwaka huu hapa, basi mwaka ujao kufanya mazuri zaidi tufanya mwaka huu.
Kila la heri.
Asante, asante.